Exclusive.
Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia D Exclusive ya Duma TV. Bana, kuna mshikaji wangu ambaye anakuwa anafanya kila siku nakuwa na waka, anakuwa na look good kupitia kamera yako au kupitia video yako ambayo unakuwa unaitazama. Huyu si mwingine anaitwa mshikaji Aye the baddest brand ghetto brand kubwa in town. Bana, Waswahili wanakuambia tembea ujionee, kaa nyumbani kwenu uwe mtu wa kuhadisiwa. Sasa leo mimi nimeamua kufunga zangu safari mpaka kwa dada yangu Shilole Shish Food. As you see brand pale kwa nyuma, au sio? Niko na dada yangu leo nitapiga naye story kwa sababu kuna mabaraa nimeyaona yani. Bana, mimi naanzia napindua meza. Na kwaje sasa?
Kibabe sana.
Shwari. Kwa nini kwanza kibabe?
Sasa mimi mwenyewe mbabe.
Kibabe alafu wewe mwenyewe mbabe. Bwana, mimi leo napenda kuita Shish Day kwa sababu nimeangalia channel zote mjini anapigwa shishi tu. Hakuna mtu yoyote ambaye leo analukaluka zaidi ya shishi. Unaona hisi kwa nini tumefanyia hivi?
No, nadhani ni love tu ambayo ipo kwenye media. Kwali ni miss, by the way, sijatoa ngoma kitambo. Baada ya nikagongee, nimeletea hiyo hapo ngoma kali ambao wengi walitamani kumuona Shishi anafanya nini. Yeah, that's why nimesema kwa nini mimi nadhani ni upendo tu ambao upo kwenye media tofauti tofauti ambazo wananikubali sana. Na ukiangalia muda mrefu sijatoa kazi mpya. Kwa hivyo nafurahi mwenyewe, nafurahi nikiingia kila channel, nikiingia nakutana na Shishi Baby. Yaani nafurahi tu, niseme tu shout out kwa media zote Tanzania ambazo wananisupport. Yes.
Bana, kuna kausemi kanasema bwana, watu wanaotoka Tabora ni wachawi sana. Ya kwanza ilikuwa ni Kagongee, imekuwa bonge moja la hit Shilole. Nadhani wewe mwenyewe unaelewa ni Kagongee jinsi ilivyokuwa. Ni bonge moja la ngoma ambalo limempa platform kwanza dogo ambaye ulifanya naye. This time around tunapindua meza, afu tumepindua kibabe. Kwanza mimi nataka kwanza kujua idea ya video. Idea ya video bwana Shishi, mtu anayekutazama sasa hivi kutazama na kwenye video two things difference. Kwa nini?
Why two things different? Why?
Mule kibabe, mule kibabe mara ngumi.
I'm asking you. Listen to me. Did you speak English? Unajua usije ukawa unaleta mambo yako hapa. Kumbe hujasoma, nitakuja nikakutoa knockout ikawa noma. So if you are responsibility to speak, speak. Usionipeleke ukaniingiza ukanitoa. Kama if you want to speak, speak. Don't speak a little bit, you know? Yes. Uko sawa?
Niko sawa. Niko sawa.
Twende. Twende.
Twende vipi?
Si ndo niko sawa, ndo twende.
Mimi nataka kujua kwanza idea ya video kwanza ya kibabe.
Idea ya video ya Kibabe imetokana na producer, I mean na director of video na mimi mwenyewe ambaye mimi mwenyewe nimeimba ngoma ya Kibabe, lazima nitoe idea yangu ya Kibabe. Kasema hii ngoma sio taratibu, ngoma ni ya club banger, you know. Popote ambako unataka kwenda kusmile lazima utaenjoy. So mimi kama mimi nikamwambia nataka 1 2 3 4 5. Moja ni niwepo tuna fighting kidogo. Na nyingine ziwepo tu tofauti tofauti, idea fulani ni battle. Umeona, ndio maana nina idea hiyo, na vile vile idea hii inazungumzia hususan maisha tu ya maisha kwa ujumla kote duniani, kwamba unapoona engo hii inakataa basi jaribu engo nyingine, maisha yaenda vizuri. Kwa hiyo usije ukaishi kwa kukariri.
Bwana, nimemuona mwanao bwana kwenye ngoma. Ameitendea haki sana Baba Levo. Alafu kwa style ya miondoko ambavyo ngoma naimba kama Baba Levo ndo kaandika fulani.
Ni kweli ameandika yeye Baba Levo, kaandika nyimbo yeye pale alipoandika Baba Levo, na kwenye idea hajaandika, hajafanya Baba Levo, kafanya fundi jiko langu. Unaona jiko lile pale la Shish Food la kisasa kabisa, ndo katengeneza mwamba, kaandika nipa idea ya ngoma. Yes.
Baba Levo, kwa nini Baba Levo tuliamua kumpa ngoma?
Hasa Baba Levo si mwanangu na anajua sana, kwa hiyo lazima, afu anajua kabisa midundiko yangu, anaelewa. Yeah.
Kwa nini tumeshoot video na kwetu studio?
Kwetu Studio ni mtu wangu. Afu unajua Kwetu Studio nimeanza naye tangu zamani. Nyimbo yangu ya kwanza kabisa, ukiachilia mbali lawama, nyimbo zote zilizofuata ni Kwetu Studio. Kwa hiyo ni mtu ambaye namuelewa na ananielewa sana. Kwa hiyo nikamwambia bwana, Kwetu Studio muda mrefu hatujapiga kazi. Tangu natoka mpaka sasa. Hebu turudi tu tukapiga kazi nyingine. Yeah.
Kwenye video tumemwona mmoja kati ya mwanadada ambaye this time around amekuwa kwenye hiti sana, Jacqueline Wolper ambaye juzi kati amevishwa pete. Sasa kuna baadhi ya maraia kitani wanasema kwamba Shishi ameamua kumweka kwenye video ili aende aniwe kama kiupepo fulani hivi.
Sio kweli. Jackie ana upepo wake. Jackie ni mwanamke mpambanaji, anapambana. Kwa hiyo huwezi kusema ya kauli kama uloisema, rekebisha.
Jackie anapambana na anaweza kwenda kwa matukio yake tofauti.
Sasa wewe kwamba ndo umemweka kwenye video ili tukija tukaambatanisha yeye na Chidi afu ndo ngoma yako ikaenda.
Mimi nimeanza kuwepo kabla ya mambo yao yalotokea. Kwa ngoma yangu haijahusika hata kidogo kwao. Kama walikuwa na promise zao walikuwa nazo wao. Lakini mimi ngoma yangu ilianza, baadaye nadhani ndio wakafuata mambo yao ambao ni mazuri pia. Yeah.
Bana, Shishi bwana, back in the days aliwahi kuwa na msanii ambaye anaitwa Gaucho. Aya, ikaenda ikaenda ikaenda, Gaucho mara pap hatumuoni tena na hatujui yuko wapi. This time around na Losa na Lavalava, ilikuwaje Shishi?
Gaucho ni mdogo wangu na nilijitolea tu kumsaidia pale ambapo naweza. Lengo langu lilikuwa ni kwamba unajua hata mtoto anapobebwa na mama mgongoni huwa anajishikilia. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu asogee aweze kuwa sehemu fulani ili mwenyewe mambo yake yaendelee. Nilikuwa nataka tu watu wamjue afu aendelee kufanya mambo yake.
Watu wamjue
Afu aendelee kufanya vitu vyake sasa yeye kama yeye. Kwa hiyo hiyo ni akili yake ya kichwani sasa kwamba dada amenitambulisha kwenye ulimwengu, ulimwengu umenijua, mimi natakiwa nipambane kivyangu. Yes.
zile story ambazo tulikuwa tunasikia kwamba Gaucho anafanya sana show afu hela haijulikani inaenda wapi.
Huo uongo, hakuna kitu kama hicho. Bado ndo kwanza alikuwa anapambana, anaanza kupata hela za show. Bado.
Bana, nimekaa na wewe kidogo tu nimegundua ni mtu fulani ambaye unapenda sana music. Yeah. Mimi nadhani tushasikiliza watu wawili. Nadhani tushamsikiza Ibra, tushamsikiza na Zuchu. Sawa. Nimekuona tu kidogo ni mtu fulani ambaye kila muda unapenda kusikiza music. Bana, ni nani anakuvutia sana kwenye uimbaji wake?
Wote wananivutia. Siwezi kusema eti fulani na fulani, wote wanafanya vizuri. Yeah.
Ni kati yao wawili nani msanii gani ambaye ashatoa kitu ukikidhania ukasema da, hichi ameua sana mdogo wangu?
Hamna, mimi nasema wote tu wanafanya vizuri na wameleta mabadiliko mazuri, wanaimba vizuri. Yaani mionekano yote mizuri. Kwa hiyo mimi nataka niwape blessing zangu kwa wote pamoja, Zuchu na Ibra TZ. Ni wadogo zangu. Wanafanya vizuri. Huu ni wakati wao. Acha wapambane na wafanye. Yes. Na wapewe support sana tu, watu wawape support.
Lakini sasa Shilole hapa tukizungumzia kwenye support, kuna mambo kila siku day after day yanakuwa yanaongezeka. So leo nimekuwa surprise sana. Nimekwambia hapa last time wakati nimekwambia kipindi tunaanza interview. Nimepita East Africa, nimepita wapi, nikapita wapi, yani station zote anapigwa Shilole. Lakini this time around kumekuwa kama na yani kumekuwa kama na pande fulani, pande fulani, labda utakuta Ibra hapigwi sehemu fulani, au utakuta Zuchu hapigwi sehemu fulani. Kwa hiyo wewe unaonaje, tuna game yetu inazidi kwenda mbele au game yetu inazidi kudrop?
Kwa kweli mimi sijajua kuhusu hilo, labda nifuatilie, lakini sijui. Mimi labda naangalia tu TV naona watu wanafanya vizuri. Labda kama kuna matabaka labda waliowekeana, I don't know, kwa kweli mimi sijafuatilia kuhusu hayo mambo. Yes.
Tulikuwa tunatafuta mtu ambaye atatufanya tuwe fit, tupungue, tulimpataga alafu watu wanasema kama matunda hayaonekani.
Yataonekana kuwa na utulivu na utulie hapo hapo.
Sasa anaonekana lini dada Shishi?
Na utulie na tuseme ya kwamba tuwashukuru sana watu wenu. Na niseme tu kwamba ngoma iko YouTube inaitwa Pindua Meza, kibabe sana. Waende kumuona Baba Levo alivyompiga ngumi akaanguka chini. Kuna kipande watu hawajakitazama vizuri. Waangalie Baba Levo nimpige ngumi moja akaenda chini takatifu.
Kwa nini tulimpiga Baba Levo kwenye ngoma?
Baba Levo salizingua hata kupendelea.
Alipendelea vipi sasa kati yenu?
Kuna mahali naona kabisa anaenda kuharibu. Nikaenda nikamwambia wewe usiniletee mambo ya masiara. Mimi nikamtia bonge la ngumi ndo akaanguka chini. Kwa hiyo nikushukuru tu sana. Asante sana kwenye mic nilikopo Shishi Baby. Nilikuwa na kijana wangu anaitwa nani?
Kabisa.
Acha kupaka lip shine. Kweli mwanaume pambana. Utaweza kula nako kijana usha kupigwa?
Ngoja tuende sasa.
Ushawahi?
Sijai.
Haya, tulia hivyo.
Okay.
Leo umepatikana.
Kwa kweli fantasy.
Tazama, tazama, tazama.
Twenzetu. Zungu.
Wewe unaumwa. Kwa hiyo mimi sio mzungu. Mimi sio mzungu by the way, mimi ni Mwafrika.
Okay, action.
Yes, my name is Shishi Baby. Unaangalia Duma TV. Mimi ndo mama la. Oh, na wapige maba. Oh. Shishi fundo makao. Aletipa na yoso tipa tipa. Aleti tipa. We, huu moto wa tipa. Thank you so much. Unaangalia Duma TV baby. Thank you so much.
Zungu.
Wewe unaumwa. Kwa hiyo mimi sio mzungu. Mimi sio mzungu by the way, mimi ni Mwafrika.
Okay, action.
Yes, my name is Shishi Baby. Unaangalia Duma TV.
Mi ndo mama la oh, na wapige maba oh, shishifundo makao aletipa na yoso tip tipa aleti tip we huu moto wa tipa. Thank you so much. Unaangalia Duma TV baby. Thank you so much.
D Exclusive.